Ni mradi ambao tulianzia na huu mradi wa usambazaji maji ambao ulikuwa ni bilioni karibia 79. Sasa hii tunachoenda kukamilisha ni kazi ndogo ndogo ambazo za kuwaunganishia wateja wetu. Lakini ukiangalia mradi mzima ulilenga karibia zile bilioni 79, ambako kuanzia hapa, hii ni sehemu tu ambayo tunayoiongelea hapa.
Kazi kubwa katika mradi huu ni kufanya kazi kwa karibu na wenzetu ambao wako upande wa utekelezaji. Mojawapo pamoja na mabomba haya tunayoyalaza, kama tukiyalaza vizuri inavyotakiwa kwa maana ya ubora unaotakiwa, yana uwezo wa kuishi muda mrefu. Lakini tusipolaza kwa utaratibu ule, ina maana itakaa muda mfupi na bado serikali itaingia gharama ndani ya mfuko kuwekeza tena kwa wananchi. Pamoja na ubora wa ulazaji hayo mabomba, pia ni ubora wa hiyo huduma tunayotoa kwa wananchi, kwa maana ya kupunguza malalamiko kutoka wananchi. Na tunashukuru sana kwa watendaji wetu ambao kwa ile eneo la Kimara ambalo kanishika huo mradi. Mpaka mradi unaanza unakamilika, tumefanya nao kazi kwa karibu na hatujakutana na kasoro yoyote ambayo ya kusema kwamba inaleta hatari kwenye mradi wetu wa maji. Lakini pia hatujapata malalamiko yote kutoka kwa wananchi ambayo yanatoka kwa watendaji wetu. Hivyo tunashukuru na tunahimiza watendaji wetu ambao wanafanya, kwa sababu tuko Dar es Salaam nzima. Lengo letu fika mwisho wa mwaka huu zaidi ya 95% wananchi wao wamepata maji. Sasa wapate maji katika hali ya ubora, kwa maana huduma tunayo, lakini katika hali ya ubora katika ile miradi tunayotekeleza, ili tukiwekeza tusahau tuanze kuwaza jinsi ya kuongeza maji na sio jinsi ya kurudia ambacho tumeshafanya.
Mimi nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa ambayo haina maelezo, furaha kubwa ambayo imepitiliza, kwa sababu kusema kweli, tangu mimi nagombea nafasi hii ya udiwani, kero kubwa katika kata yetu hii ya Saranga ilikuwa ni maji, lakini kaenda kipungua pungua, maeneo mengine yakapungua, maeneo ya Stopover na kwingine, lakini ikabakia Saranga. Na Saranga tupata maelezo mengi sana kwamba kwanza kuna milima, kuna shida, lakini nashukuru Mungu kweli leo kwamba sasa maji yamepatikana Saranga. Naomba washukuru sana ndugu zangu wa DAWASA kwa mkakati mkubwa waliofanya mpaka tukahakikisha kwamba maji haya yamepatikana. Kwa mwanzo ilikuwa ni story tu kwamba tutaleta maji, tutajenga kituo cha afya, tutajenga zahanati, lakini leo hii tukisema tunajenga, tunajenga. Ni kama hivi tunasema sasa hivi hapa na Saranga maji yanaingia kila kona. Hapa kama nilikuwa nataka kuambia wananchi kwamba tuna bomba ile la inchi 8 ambayo linakuja huko, afu inaishia inchi 4. Lakini vile vile kwenye barabara hizo ambazo zinaingia kuna bomba la inchi 3. Lakini vile vile wanavyoingia ndani barabara zinavyogawanyika, kuhusiana na tamu nilivyosikia kwamba itakuwa ni bomba la inchi 1.5. Kwa hiyo na imani kwamba Saranga hapa tumeanza kwenye kizimba, lakini baada ya muda mfupi sana maji yatakuwa yanaingia ndani. Kwa hiyo mtu ambaye ataomba ndani maji atapata, kama alivyoambiwa kuchukua maji misingi inachimbwa free. Maji wanakopeshwa, watalipa polepole. Kwa hivyo hamna sababu ya mwananchi yoyote yule wa Saranga sasa kukosa maji. Mimi nafikiri kwa amechelewa, lakini utaratibu umekuwa ni mzuri kuliko sehemu nyingine zote. Kwa sababu kama unaambiwa maji unatoa mpaka ndani hujalipa hata shilingi, huu utaratibu ni mzuri sana.
Tulikuja hapa, tulifanya ziara pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa ajili pia ya kuangalia namna ambavyo swala hili la ukosefu wa maji katika baadhi ya maeneo ambayo tunayo hapa linaweza likashughulikiwa. Na siku ile tulivyokuja, Mheshimiwa Waziri aliahidi kwa niaba ya serikali kwamba maji katika eneo hili la Saranga yatapatikana, kwamba ndani ya muda mfupi ujao maji yatapatikana katika eneo hili, na ndio sasa tunaona kwamba maji yamepatikana, na hii ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi pana, ahadi ambazo serikali ilitoa kwa ajili ya kusogeza huduma kama za maji kwa wananchi wetu na huduma zingine. Kwa hiyo huu mradi ambao leo tumeuzindua upatikanaji wa maji katika eneo la Saranga ni sehemu ya ahadi ambazo serikali iliahidi kwamba ingefanya. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwanza wenzetu wa DAWASA kwa kuhakikisha kwamba wanasimamia kikamilifu na kutekeleza haya mambo ambayo serikali iliahidi kwa wananchi, kwa sababu ndio mambo ambayo tunatakiwa tufanye ili watu wapate huduma hizi za maji kama ambavyo kauli mbiu ya serikali ilivyo, kumtua mama ndoo kichwani, jambo ambalo leo limetimilika katika eneo hili la Saranga na litaendelea kufanyika katika maeneo mengine.